Tuambia saa 1 tumekaa tunasubiri, mwisho wa siku mchezo hamna. Si wizi huu?
Sasa mnachezaje wakati wapinzani wameondoka?
Wachezaji wapinzani wameondoka, kwani mechi ilikuwa nani na nani? Si Simba na Yanga wameambizana, ingie Yanga ifanye homework, ingie Simba.
Waturudishie
Warudie, sisi tunataka hela zetu, watupe hela zetu, wametuibia.
Tumeuza ng'ombe, tumekuja hapa, nimetoka Musoma.
Mimi nimetoka Tanga, unavyoniona mimi natoka Tanga.
Tumeuza ng'ombe ili nije nione Simba na Yanga.
Nikitoka hapa naenda kulala gesti. Hata nilipaje hela yangu? Natoka Tanga mimi.
Nimetoka Musoma, nimeuza ng'ombe.
Umeuza ng'ombe wangapi?
Nimeuza ng'ombe moja 300,000 ili nipate kufika mahali hapa.
Hizi tikati za
Sasa hivi hatujaona mpira, tumelipa hela alafu wanaondoka.
Lakini change si imebaki pamoja na
Change imebaki wapi? Ninaenda kulala wapi sasa hivi?
Hizi kanuni umeona ibara namba 5 mpaka ile 10 inaongea kabisa kwamba mechi inatakiwa iahirishwe ndani ya masaa 24. Uwanja uahirishwe, mechi uwanja ubadilishwe ndani ya masaa 72. Umeelewa? Yote hayo yanaeleza. Wizara imeongea, waziri wa michezo kaongea kwamba mechi iahirishwe. Wenyewe TFF itakiwa tumie busara kwamba kanuni zinasema hivi, wawape elimu nani? Wizara. Sasa wizara itakiwa wapewe elimu na TFF. Kwa kuwa hivi TFF amefeli, watu wametoa mkoa, umeelewa? Wametoka mkoa. Kama watu wametoka mkoa, wameweka mafuta kwenye magari, umeelewa? Wametumia gesi za gharama, umeelewa? Kama wametumia hizo gesi ya gharama, hizi gharama nani atawalipa? Umeelewa? Hizi gharama nani atawalipa? Umeelewa? Hizi gharama nani atawalipa? Umeelewa? Inatakiwa wafanye TFF, hebu niongee jambo la mwisho.
Kaka usitukane. Dada vipi? Subiri.
TFF inatakiwa wajiuzuru ili sisi mashabiki tulizike.
Sawa.
Ili waseme wameomba radhi kwa kujiuzuru, kwa sababu haya ni makosa yao. Umeelewa? Sio makosa ya wizara ya michezo. Haya ni makosa ya TFF, kwa sababu TFF wenyewe ndio wana sheria.
Sawa. Dada wewe ni shabiki wa Yanga.
Wizara haina sheria. Umeelewa?
Tupe maoni yako kutokana na hilo tokea leo.
Mimi kusema kweli sijapenda. Kwa sababu gani? Sisi tumetoka mbali, tunategemea mechi inachezwa saa 11.
Umetoka wapi?
Mimi nimetoka Kahama.
Kuja kutazama dabi ya Simba na Yanga.
Ndio kuja kutazama mechi ya Simba na Yanga. Nimepoteza hela yangu kutoka Kahama mpaka hapa, kwa mechi inakuja inaahirishwa kipumbavu tu. Kwa sababu kama kweli walizamilia kama mechi inachezwa saa 11, kwa nini wasitangaze masaa 24 kabla ya mechi haijachezwa?
Ushauri wako kwenye hili?
Mimi nasema turudishie hela zetu tulizotumia gharama, turudishie hela zetu basi.
Bigi, bwana wewe mwenye Simba yake kila siku unatoka nje ya mkoa kuja kutazama mchezo. Tupe maoni yako kutokana na hiki cha leo.
Kiukweli kwamba leo kama unapenda sports, kwamba leo tulichotendewa na TFF sio, kwa sababu tulichofanywa leo, yani bora sisi kimfano tunaotoka Chalinze, lakini game ya Simba na Yanga watu wanatoka nje ya Tanzania. Sawa, wengine wanatoka ndani ya Tanzania. Unavyojua Tanzania popote watu
Kuna mtu nimefanya naye mahojiano kutoka Nairobi.
Sasa kitu kama hichi fikiria gharama kama tuchukue kama Kaizer Chiefs. Kama Kaizer Chiefs wametoka nje ya nchi wamekuja kwa ajili ya game hii. So wamepata shoti. Kwa hiyo kweli kabisa TFF hawajatutendea haki. Tutaenda kumlalamikia nani? Gharama zetu nani atatulipa? Kwa kweli wametukosea. Mambo mengine tunamwachia Mungu. Asante sana.
Umeona bagi ya 100 bro? Umeona bagi ya 100? Mimi nimetoka Iringa. Nimekuja kwa ajili ya mchezo huu.
Unashindia bagia.
Nimeshinda bagia na nilikuwa nimefunga kwa ajili ya mechi hii. Hii leo shirikisho la soka linaamuru mchezo bila kutoa taratibu ya aina yoyote. Kama mimi nimepoteza nauli, nimepoteza kiingilio, hii leo sijui pia na muda wangu wa masaa 12. Nimeingia masaa 4. Plus kibagia 100. 7,000 kiingilio, nimetoa 10 kwa usumbufu nje. Wanachukuliaje shirikisho la soka? Tunapoambiwa Tanzania Football Players ni maana yake ni kweli. Waangalie inakuwaje hela zetu.
Wajiulize kwanza hii pesa ya leo inakwenda wapi?
Inaenda wapi?
Inaenda Simba.
Mfano ikatolewa tarehe na mkaruhusiwa kuingia pasi.
Naweza kuja tena kutoka Iringa. Naweza kuja tena kutoka Iringa. Siwezi kuja tena kutoka Iringa. Kwa kuwa leo nimekuja nimepoteza nauli, muda wangu na kiingilio kupata. Leo nipe jibu kwamba mechi itakuja bure. Naweza kutoka tena Iringa mimi. Sio sikuja. Tanzania mafeli.
Blasa.
Wanangu wote mtaongea.
Blasa leo tarehe 8, tarehe 14, 15 sikukuu ya Eid Fitri.
Mimi watoto wangu mpaka sasa hizi hawajavaa hata nguo.
Pesa
Nimetumia 20,000 kukata tiketi. Nimekodi gari 50,000 kuja hapa. Gari 50,000. Alafu uongozi wa TFF kirahisi rahisi tu anakuambia tunaomba radhi. Sawa, unaomba radhi. Hizi hela zetu zinakuwaje? Na hiyo mechi tarehe watakaoipanga tunaingiaje huko ndani? Alafu hapa TFF si vilabu Simba Yanga wanalalamika mashabiki hawaji uwanjani. Hivi kwa utaratibu kama huu tunakujaje uwanjani? Tiketi unapata kwa shida. Yaani tiketi unapata kwa shida. System kila muda inasumbua. Jana nimekaa hapa mpaka saa 2 usiku, mtandao unasumbua, nimekosa tiketi, nikaondoka. Leo nimerudi nimepata tiketi. Kuingia uwanjani shida. Hizi zote shida. Bado mechi zenyewe wanagairisha kijinga kijinga.
Sasa kuelekea kunako sikukuu watoto wako watakuwa wamekosa kabisa mkuu.
Tunaenda wapi sasa? Mimi hata sielewi inakuwaje.
Sawa. Mama, mambo vipi?
Salama bibi hali.
Mama unatokea wapi?
Mimi natokea zangu Gongo la Mboto.
Mchezo wa leo umeahirishwa.
Mchezo wa leo umeahirishwa, lakini sikufurahia kuahirisha mchezo huo. Kwa sababu tumefika toka mida saa 4, tumejijua tumefunga, lakini tumekuja uwanjani, tumejua kufuturu tunakuja uwanjani. Na kama huo muda umebadilishwa saa 11, mpira unachezwa ni saa 1, kukaa saa 1 ni kuvumilia, lakini wenzetu hao watopolo ndio wametufanyisha sie tumekosa kucheza nao. Kwa nini waondoke na muda ni saa 1 tu? Nakumbuka kama Simba na Yanga siku tukaambiwa tucheze saa 10. Baadaye kuja saa 10 tukaambiwa vile utacheza saa 11 na tulicheza. Wao ni kubadilisha ni saa 1, waondoke sababu gani? Ndio hizo ninachokea, kwa sababu tushatupa pesa zetu nyingi. Tumeshindwa.
Hata mtu kuondoka hapa leo kwa leo.
Mani.
Wanaenda kuwafunga waizi ndio hao TFF wanatuibia, watugaia hela zetu. Warudishe hela zetu sababu huo ni wizi. Tunataka kusema hivi, waziri wa michezo achie ngazi. Huu ni wizi wa wazi wazi. Waziri husika achie ngazi. Watupe sababu kwa nini wameahirisha game. Kwa nini wamepeleka watu mbele? Hawa kuchanganya. Wao hela yetu. Tumetoka lini kutafuta? Tunaumia kwa ajili yao.
Na wameamua kufanya mambo hayo. Mpira wanaendesha kisiasa. Hapana, mimi ninachowaomba sasa, sisi Simba hatuna shida. Tunaomba sasa tuwaombe viongozi wa TFF watuambie Yanga wanataka mechi ichezwe saa 1 asubuhi, watutafutie na uwanja wa kwao. Si ndio wanachotaka mpira huu? Lakini hiyo sio fair. Walichokifanya leo, mashabiki wametoka Sumbawanga, mashabiki wametoka Arusha, wametumia gharama zao kwa ajili ya Simba yao. Kwa nini wanatufanyia hivi? Na sisi leo ndio tulikuwa tunafanya mazoezi ya mwisho kwenda kucheza na Kaizer Chiefs. Basi wangetutafutia timu tucheze nayo leo kama hawa utopolo wamesusa, lakini sisi tunahesabu leo wametia mpira kwa pani.
Kwa majina mimi naitwa David Sanare, ni mwenyekiti wa tawi la Wazo Hill Tegeta Young Africans. Kwa hali ambayo imetokea leo katika dabi yetu ya leo ambayo ilikuwa imeandaliwa kuanzia saa 11, ni hali ya kuitia aibu taifa na uongozi mzima wa TFF pamoja na vilabu vyetu, kwa sababu Yanga kama Yanga tulikuwa tumejiandaa kwa ajili ya game yetu ya saa 11 kamili, lakini cha kushangaza saa 9:30 tunapewa taarifa kwamba game imesogezwa mbele mpaka saa 11 kamili, kitu ambacho tumeona kama vile ni utani, kwa sababu ilishawahi kutokea tena mwaka fulani tukicheza, kama sikosei, ilikuwa Afrika Mashariki na Kati, tulikubaliana sisi na Simba kwamba tusiingize timu uwanjani. Tukakaa tupo kwenye TV hotelini, tunashangaa Simba kaleta timu uwanjani. Tulifungiwa sasa kama sikosei miaka 5 au 3. Hiyo naweka tu kumbukumbu. Lakini kwa hili ambalo limetokea leo, jana nilimsikia Clifford Ndimbo akizungumzia maandalizi ya mpira wa leo, na akasema ifikapo saa 10 kamili milango yote itakuwa imefungwa, mageti yatakuwa yamefungwa. Kwa hiyo watu walioko nje wabaki nje, waondoke warudi nyumbani, na wale wachache ambao kwenye foleni ndio watakaoruhusiwa kuingia. Kwa hiyo watu wametoka huko safari zetu, wengine wametoka mikoani, wamekuja kuangalia mpira tokea saa 1 wako hapa. Saa 9 inatoka taarifa kwamba mpira umeahirishwa mpaka saa 1 kamili. Cha kwanza ninachotamani ukisikia sasa hivi, ninachotamani kusikia kwa aibu ambayo taifa imelipata kwa kupitia viongozi hao wa TFF, nitamani kusikia kwamba Karia amejiuzuru, Kidau amejiuzuru na viongozi wengine wote.